Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za sasa hivi. Rais William Ruto ameweza kumvamia kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga katika njia ambayo isiyo ya moja kwa moja, huku akiweza kuhubiria Wakenya katika sherehe za Mashujaa Day. Hivyo basi sasa hivi President William Ruto anahubiria Wakenya katika mandhari ya Uhuru Gardens, huku akiwaongoza katika kusherehekea siku ya Mashujaa Day nchini Kenya. Rais William Ruto aliweza kutenga siku hii ili tu kuweza kuwasherehekea mashujaa walioweza kupigana na wakoloni ili tu kuweza kutuletea uhuru miaka 60 iliyopita. Lakini William Ruto aliweza kuongea maneno ambayo yaliweza kuonekana ni kama ni uvamizi kwake Raila Odinga, maneno ambayo aliweza kuongea akisema ya kuwa mashujaa ambao walipigania nchi ya Kenya hawakuwa na wasimamizi wowote wala hawakuweza kuteuliwa na kusimamiwa na mtu yoyote wala kuwa sponsored au funded na mtu yoyote. Katika ujumbe wake William Ruto, nikiweza kurejelea maneno yake, aliweza kuongea akisema hivi: Our heroes and heroines were neither elected nor appointed. They were not sponsored and they were not funded. They had no offices or budgets. They were ordinary people. Aliweza kusema ya kuwa mashujaa ambao walipigania nchi ya Kenya hawakuweza kuteuliwa wala kuchaguliwa wala kuwa sponsored au funded na mtu yoyote yule. Katika maoni ya Wakenya kulingana na ujumbe wake William Ruto, waliweza kusema na kudhani ya kuwa William Ruto anamlenga hasa hasa kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga kwa kumwambia kuwa mashujaa ama wazee waliopigania nchi ya Kenya miaka 60 iliyopita hawakuweza kuwa elected wala sponsored au funded na mtu yoyote yule. Hivyo basi, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unalioneleaje suala hili au maneno yake William Ruto? Au je, wewe pia unadhani ya kuwa William Ruto aliweza kumlenga Raila Odinga? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.